Akusaidie nini. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana tunajiachia kwamba Bwana, niko hapa, niguse mahali ambapo natakiwa uniguse. Bwana nikumbuke, Yesu nifungue. Ninahitaji, tunajieleza kile ambacho tunachokihitaji mbele zake, alafu yeye anatuhudumia. Amen. Sawa sawa na hitaji ulionalo, Mungu anashuka ndani mwako kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. Hatuji kwa kitu ya kushangaa, tunakuja kwa ajili ya kueleza shida zetu tulizonazo. Amen. Au tunakuja kwa ajili ya kusifu raha ulionayo. Mwambie Bwana, raha nilionayo ni wewe, maana bila wewe nisingekuwa na raha kama hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuweke wazi, wekwa huru. Amina. Maana kwa Baba aliyetuweka huru, ambaye kila kitu kiko kwake. Bwana asifiwe. Basi acha niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tusimame. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, takatifu Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, tunakuhitaji Bwana. Kila mmoja aliyekuja mahali hapa anahitaji lake, hata na mimi ninahitaji langu, lakini tunapokusanyika wote watakatifu wako Bwana, tunapoleta mbele za kitabu cha rehema, unamrehemu kila mmoja kwa kadri upendavyo wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema tunapokuita na kuonyesha makubwa na mazito kujua, na ndio maana siku ya leo kukuita Yesu kwamba Yesu, tuko hapa tunahitaji tufungue, tuponye, tugange, utupe starehe, ututareheshe. Bwana, ninamweka mtumishi wako anaenda kunena neno lako la uzima kwa ajili ya watakatifu wako tulioko mahali hapa. Bwana,
imara. Mtu mwingine anasema imara. Sema tena kwa nguvu ya imara. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ukiacha mstari wa kwanza naomba kuanzia mstari wa pili, basi ukiona kuna kitu wazi Bwana itukuzwe kwa ajili ya ibada yetu ya kwanza. Na Bwana pia ameweka ujumbe tatu tofauti kwa ajili yako Jumapili. Haleluya. Maana kila ibada ina neema mpya, kila ibada ina uwezo mpya. Na Yesu atakuinua. Sababu kila ibada ina neema yake, basi inawezekana dakika hii na mwingine naye anasikiliza ibada. Naitwa Apostle PKE kutoka House of Prayer Center, Dar es Salaam. Niko pale Tabata na kwa niaba ya Siongee na Mungu wa baraka awabariki pia. Haleluya. Jisikia amani kuwepo asubuhi ya leo, na Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Wangapi ana Biblia asubuhi ya leo? Inua Biblia yako juu, sema naamini neno la Bwana ndani ya maisha yangu. Neno la Bwana lifanyike kuwa taa kwa miguu yangu. Najiunganisha asubuhi ya leo na neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Una daftari na kalamu pia? Inua pia nione daftari yako na kalamu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Unajua kwetu Dar es Salaam makanisa yetu mengi inaongozwa na mitume na manabii na wengi, wakati mwingine asilimia kubwa ni daftari na Biblia kanisani. Haleluya. Sema ibadani wote tumetamani tutaleta, lakini kusema leta Biblia wote wataleta, utakuta asilimia chache. Sasa kanisani kwangu kila nihubiri lazima niulize kwanza watu wangapi wana Biblia, sababu kinachotuongoza ni neno la Bwana. Ukitembea na neno la Mungu, maisha yako yanapendwa, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanainuliwa. Bwana apewe sifa. Neno la Bwana lifanyike kuwa taa kwa miguu yako. Kwa dakika hizi chache nilionao, nilikuwa natafakari niongee kitu gani. Bwana apewe sifa. Kaomba usiku nikalala, baadaye saa 8 usiku nikashtuka tena. Bwana apewe sifa. Najua kwanza nilikuwa nimemaliza kuomba, niwasha mtoto wangu nasikiliza taarifa habari, usingizi ukanipata. Usiku nashtuka, sijui vitu gani vinaimba imba kule mtoni. Nikashtuka hivi, kumbe nikaingia kwenye kuomba, nikaweka ndiposa kwa nikaanza kuomba tena, kalala. Baadaye nikashtuka tena saa 11, ndipo nikasikia ndani yangu kuongea nawe habari ya njia za kumgusa Mungu. Asubuhi ya leo nataka niongee nawe habari ya njia ya kugusa Mungu. Kinacholeta nyumbani mwa Bwana ni Mungu atuguse. Nasema kila wakati PK anaweza kukuwekea mkono kwa ajili ya kukufurahisha, lakini kama Mungu hajakugusa ni sifuri. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akikugusa, hata kama mimi sijakuwekea mkono, Mungu akishuka akikugusa, maisha yako yanabadilika. Najua Mungu anapotaka kugusa mtu anaweza kutumia, anatumia watumishi wake, lakini wakati mwingine anaachilia neno watumishi wa Mungu wenyewe mwenyewe akakugusa. Bwana asifiwe. Kupitia neema ile ameshakugusa. Leo nataka niongee kwa dakika hizi chache njia kadhaa ya kugusa, na ukigusa Mungu leo maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Naweza kupata msomaji wa haraka haraka na msomaji mzuri yupo. Haleluya. Kama ningepata msomaji basi aje karibu mic ili niendelee kuhubiri naye pamoja. Msomaji yupo.
Ibada ya kwanza nitaongea nao kama mwalimu. Ibada ya pili pia nitarudi kwenye sanduku la agano, nitakuwa mwalimu na mhubiri. Alafu ibada ya jioni nitakuwa kama mkutano wa nje, nitahubiri kama mwinjilisti na Yesu atainua maisha. Njia ya kwanza ya kumgusa Mungu ni njia ya imani. Waebrania sura 11 na mstari wa 6.
Tutasoma katika jina la Bwana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sikiliza, pasipo imani haiwezekani mtu yeyote kumpendeza. Maanake unaweza kuja kanisani tu kwa sababu ni Jumapili, lazima uje kanisani. Inawezekana umekuja tu kwa sababu ni mbali, umekosa kufanya. Inawezekana pia umekuja kwa sababu kuna mtu umekuja kumsindikiza, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tukienda kwenye mstari wa kwanza tutaelewa kwamba imani ni kuwa na hakika. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima afanye amini kama Mungu. Kuna mtu mwingine anaweza kuja hapa ibada hajaamini kama mahali hapa Mungu yupo. Anakuja tu lakini anajua shida yake hapa itatuliwa, kuna mahali pengine Kushuka, akasema bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ndio maana Biblia inasema sisi tumesogelea maelfu ya maelfu ya malaika wa Bwana. Yesu yuko hapa. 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 Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Sasa usije kuabudu kwa sababu ya kuabudu, usije kuomba kwa sababu ya kuomba, lakini amini ya kwamba Mungu yupo. Kama yupo, lazima maisha yako yatabadilisha. Kama Mungu yupo, lazima shida yako itakutana nayo. Kama Mungu yupo, hautatoka jinsi ulivyoingia, kwa sababu yeye yupo. Haleluya. Hiyo ndio kila wakati akiwepo mahali, huwezi kubaki jinsi ulivyokuwa. Mahali popote Mungu alipokuwa ameshuka, maisha ya watu ilibadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali popote Mungu alipokuwa ameshuka, historia ya maisha ya watu ilikuwa inabadilika. Na leo yuko hapa. Kwa sababu yuko hapa, anakujua kwa jina lako na atakutana na hitaji yako kwa mamlaka wa jina la Yesu. Hiyo ni njia ya kwanza ya kugusa Mungu, ni njia ya imani. Njia ya pili ya kugusa Mungu ni njia ya maombi. Njia ya maombi. Haleluya. Hapa kuna mistari mingi sana ambayo ningekupa, lakini nisome tu mstari mmoja. Nisome mstari mmoja, alafu nikiongea nitakuongelea kwa mistari mingi. Warumi 10:13.
Warumi 10:13. Biblia inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayetia jina la Bwana ataokoka. Sikiliza. Kuna mtu aliitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anaomba, Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Lakini siku moja sauti ikamwambia, sasa na sadaka zako zimenifikia. Kuna kwenye Biblia mtu mwingine naye katika Agano la Kale kwenye Mambo ya Nyakati aliitwa Yabesi. Yabesi alizaliwa katika laana, naweza kusema aliitwa Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa uchungu na maisha yake yote yakawa hayafanikiwi. Kila anachoweza kufanya ilikuwa haiwezi kufanikiwa. Lakini Biblia inasema Yabesi alimtafuta Bwana, alimtafuta Bwana, akasema, Bwana, kama ungeniondolea shida niliyo. Njia ya maombi ni njia ya kumgusa Bwana. Kuna mtu mwingine aliitwa Hana. Hana hakuwa anashika mimba. Wakati mwingine tungeweza kusema kifungo, wakati mwingine tungeweza kusema laana na kitu gani, lakini Hana akaja hekaluni. Kwanza alikuwepo ukuhani wa Hana, alikuwa peke yake tu, anaomba, anaomba, anaomba. Ikafika mpaka hatua ana maneno kwenye kinywa chake na ilikuwa haiwezi kutoka tena. Biblia inasema wakati Hana alikuwa anaendelea kuomba, wakati Hana alikuwa anaendelea kutafuta Bwana, Bwana akafungua masikio ya mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu akaelewa kwamba kuna tatizo, akamwambia umeelewa au kitu gani? Akasema mimi sijalewa, nina uchungu ndani ya moyo wangu. Yale maombi aliyofanya Hana yalibadilisha historia ya Hana. Hana alikuja hekaluni, alikuwa hawezi kucheza. Hana alikuja hekaluni, alikuwa tasa. Hana alikuja hekaluni, alikuwa na uchungu, lakini Hana wewe yanaweza kubadilisha maisha yako. Hatua ya kwanza ambayo nimetoka kuiongelea, maombi ya imani. Ukiomba pasipo imani huwezi kujibiwa. Bwana asifiwe. Unapotaka kuomba lazima uamini. Hatua ya pili, kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa ajili ya kutimiza tamaa zenu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza kuomba kwa miaka yote lakini hupati kwa sababu huombi sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Ndio maana katika maombi lazima mtu uelewe mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Kwa sababu maombi yanatuingiza katika mapenzi ya Bwana. Ndio maana Daudi katika Wafalme wa Samueli wa pili sura ya 2, Daudi alifunga na kuomba ili mtoto wake asife, na alifunga siku 7, lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa imchukue tu. Kuna wakati mapenzi ya Mungu hayatufurahishi. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu anakusudi anatufanya kwetu. Ya tatu, maombi yanaweza kumgusa Mungu ni maombi ya bidii. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 5 ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii. Eliya aliomba kwa bidii. Maombi ya bidii ndiyo maombi yanayoweza kumgusa Mungu. Sio maombi tunaomba tu, kila mtu anaweza kuomba, kila mtu anaweza kumtafuta Bwana, lakini kuna maombi yanaitwa maombi ya bidii. Sema tena bidii. Haleluya, haleluya. Namshukuru kwa sababu toka ameniita amefanya kuwa mwana maombi. Nimeanza kuhubiri Injili ikiwa miaka 9 kuzaliwa. Haleluya. Ndio nimeanza kuhubiri Injili. Na Mungu akaanza kunitumia toka nikiwa miaka 9 kuzaliwa. Nikashuhudia mengi. Nikasikia mchungaji nikiwa kijana mwaka wa 95. Lakini maombi ni silaha yangu. Lakini siku moja Mungu akaniambia, kila mwaka nafanya kama kila mwaka mwisho wa mwaka uende kufunga siku 40. Toka aliponiambia kila mwisho wa mwaka lazima nikae siku 40 nimtafute Bwana Yesu. Lakini wiki miezi kama mingapi imepita, tukatizwa kwa tulipokuwa. Tuna wiki ya tatu tumeambia pale tumeanza kujenga na kiwanja ambacho basi tumepiga bado mbao tumemaliza bado tumeanza, lakini tukazunguka kutafuta eneo tukashindikana, na muda unaelekea kufika mwisho tulipokuwa. Siku moja nikiwa kwenye maombi, Bwana akaniambia nenda mlimani, zima simu zako ukaombe. Najua tunapigiwa simu kila dakika, watu wako nje, wako Marekani, wako wapi, lakini kaamua nikazima simu zangu zote siku 3 bila kula wala kunywa, nikalala mlima Morogoro, ninamtafuta Bwana. Nikaomba, nikaomba, nikamwita, nikaomba. Sikatoka kule mlima na washa simu yangu na kuta ujumbe Apostle, tunakutafuta tupige. Na bila kuna eneo njoo alipenda unachukua. Nafika pale nikakuta kumbe Bwana tena. Tunataka je Bwana. Maombi ya bidii yanaweza kufungua vifungo vilivyokuwa vimefungwa. Maombi ya bidii yanaweza kukupa majibu yaliyozuiliwa kwa muda mrefu sana. Mtu yeyote anayeomba kwa bidii. Najua maombi ya bidii sio ile maombi unaomba kwa WhatsApp, unaomba kwa simu, unaomba kwa hivi, unaomba mawazo kwa nje hapana. Ndio Maana Biblia inasema ukitaka kuomba, ingia kwenye chumba chako cha ndani, funga mlango. Maana ukitaka kuomba, jitishe kwanza na mawazo yako na kila kitu na jisahau, unaanza kumtafuta Bwana. Kuna maombi yanaitwa maombi ya bidii. Kuna wakati mwingine maombi mengine ili yabadilike yanahitaji maombi ya bidii. Ndio maana Yesu aliwaambia watu hii aliondoka ila kwa kufunga na kuomba. Maana kuna vitu vingine hata unamwambia Yesu asante, mapepo mengine yanaondoka yenyewe tu. Wakisikia tu jina Yesu anaondoka. Lakini kuna mwingine uking'ang'ania unahitaji maombi ya bidii. Kuna hali nyingine uking'ang'ania inahitaji maombi ya bidii. Kuna wakati mwingine Mungu anataka kuona maombi ya bidii katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Hata tuweke chini ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Tena kama nini sijui ili ikae vizuri. Labda tena. Haleluya. Haleluya. Maombi ya bidii. Mungu anataka kuona watu wakiomba kwa bidii. Leo watu asilimia kubwa hatuombi tena kwa bidii. Tulikuwa na ile maombi tu ya kuomba peke yake, lakini kuna maombi ya bidii, maombi ya bidii. Ile maombi ambayo katika Samueli wa kwanza 19 wakati kuanzia mstari wa 18 mpaka 24, wakati Daudi akakimbia kwa kule Rama kutafuta Samueli waanze kuomba pamoja. Yale maombi yalikuwa ya kawaida. Mfalme anakutafuta kuue mfalme. Haleluya. Utafute na Rais Magufuli hapa. Ukisikia kitu nasema watu wamefanya maombi na basi Daudi mfalme anamtafuta mfalme. Akaenda kwa maombi ya kawaida. Daudi toka akaenda kwa Nabii Samuel. Wala ribo shaka ya na mama. Ya. Na kuna maombi unaomba unaona kabisa kama mshahara dunia kufika mbinguni. Bwana Yesu, kuna wakati unaomba, ndio maana Paulo anasema nilinena lugha nikaomba nikajikuta nimefika mpaka mbingu ya tano. Kuna wakati unaomba unakuta kama haupo tena kwenye dunia, unakuta kama haupo tena, unakuta mambo yanabadilika. Nataka nikwambie maombi ya bidii yanaweza kubadilisha mambo katika maisha yako. Maombi ya bidii yanaweza kukuondoa mahali na kukupeleka mahali pengine. Acha Bwana aweke mbegu ya maombi ya bidii ndani yako. Ukiomba usiombe kama kawaida, omba ukijua ya kwamba kuna jambo linaenda kutokea. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mtu mmoja tafsiri neno maombi. Anasema maombi yanafananishwa na mwanamke aliye mjamzito anataka kujifungua. Anasema anapotaka kujifungua push. Lazima aachilie pumzi wake mpaka mtoto atoke. Anasema maombi nao ukiita neno push. Anasema P inamaanisha pray you until and something, alafu H ya mwisho happen. Pray until something happen in your life. Omba mpaka usikie kwamba kuna kitu kimetendeka. Omba mpaka usikie, unajua katika ulimwengu wa kiroho utaelewa kwamba kuna jambo limetendeka tayari. Kuna mwingine ukifanya unamaliza, bado unasikia hofu, bado unasikia kuogopa ogopa. Lakini kuna mambo mengine ukifanya, unaomba unamaliza, unasikia kwamba Yesu ameshatenda. Hata unapotoka unaona kabisa Yesu ameshatenda. Omba mpaka usikie kitu kimetendeka. Mtu mmoja asema namba tatu, namba ni kuabudu. Sema kuabudu. Kwa nini nimetenganisha maombi na kuabudu? Kuabudu sio maombi. Maombi ni kwamba ni hali ya udhaifu ya mtu anayehitaji msaada. Hiyo kitu inaitwa kuomba.
Kuna kitu napenda mimi kama kwa. Sasa mimi nikienda kuhubiri hata nchi nyingine, nikienda kuhubiri, wanajua lazima niachiliwe muda wa kutosha, kwa sababu nikianza kuabudu. Nakumbuka mwaka fulani nilihubiri hapa, nilifundisha habari ya kuabudu. Nakumbuka vizuri. Kuna ndugu yetu jana nilimwona alikuwa na fimbo. Nakumbuka vizuri. Alikuwa shida kutembea. Lakini tulipokuwa tunaabudu, nilikuwa nimesimama hapa, alikuwa pale akaitupa akaanza kutembea. Kuna watu wanakumbuka siku hiyo. Mama anakumbuka. Nakumbuka. Hapa kuabudu inakuingiza kwenye kanisa leo. Watu wengi wanasema leo watu wengi ukinunua gari wanasema Freemason. Ukifanya muujiza wanasema Freemason. Lakini na kila wakati njia Anapoabudiwa anafungua mbingu kwa ajili yetu. Mungu wetu anapenda kuabudiwa. Kanisa leo, acha nikwambie, kanisani kitu kinachoitwa ibada. Ibada imebeba vitu vinne muhimu. Bwana asifiwe. Namba moja, tunakuja ibadani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Leo utaona Mkristo anaangalia muda huu ni muda wa bado naabudu sasa hivi, mimi tu na neno nitaenda. Sasa hivi bado muda wa kupenda. Lakini namba moja, kanisani tunakuja kuabudu. Tunaona? Namba mbili, tunakuja kumsikiliza Mungu wetu, bosi wetu, Mungu wetu aseme neno kwa ajili. Haleluya. Haleluya. Namba moja tunakuja kuabudu. Namba mbili tunakuja kumsikiliza. Namba tatu, tunapokuja ibadani tunakuja kumtolea sadaka. Hakuna ibada bila sadaka. Hata Biblia inasema unapoenda nyumbani Bwana usiende mikono mitupu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini leo watu wengi wanunua mahali. Tunapokuja ibadani, jua unakuja kumwabudu. Na mahali hapa leo tumekuja kumwabudu Mungu. Yuko hapa kwa ajili ya kuabudu. Tunaweza kusema kwa nini, lakini wakati unamlaumu Mungu, kuna mtu mwingine labda shida ulionao afadhali kuliko tabu alionayo. Ndio maana utakuta mtu anakuja kutushauri, mimi nateseka sana. Ni kweli umeteseka sana kutokana na nani na kutokana na nini? Lakini unapomwabudu kuna vitu vinaachilia. Unapomwabudu, ndio maana kuna mtu napenda kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi alijua kumuinua Mungu katika raha na katika shida. Biblia inasema hata wakati ameomba amemaliza kuomba mtoto wake akafa, Daudi akaenda hekaluni akapiga magoti akamtukuza. Watu wakasema mbona alipokuwa anaumwa alikuwa na huzuni, mbona amshukuru Mungu? Kwa sababu alijua kila anachofanya Mungu ache kwanza tumuinue. Mungu akiinuliwa kwenye maisha yako anaweza kubadilisha shida yako kwa majibu. Daudi alipomwabudu Mungu, mtoto aliyempoteza akapata mtoto ambaye mpaka leo tunamuongelea anaitwa Sulemani. Haleluya. Akampata kwa sababu alimwabudu. Ukimwabudu mbingu, ukimwabudu kuna vitu vinaachiliwa. Mungu anapenda kuabudu. Haleluya. Leo napenda kumalizia hapa ili tudondoshe vitu vingine ambayo tutaongelea kwa wakati mwingine. Njia nne, andika tu, tuachie maneno haya, alafu turudi kwenye kuabudu, tumwabudu Mungu. Njia nne ya kugusa Mungu ni kushiriki ibada. Bwana asifiwe. Watu wengi mimi nimeshaokoka tu naenda mbinguni, kanisa langu ni moyo wangu. Hapana, kuna kanisa moyo wako. Unaposhiriki ibada unajenga. Unaposhiriki ibada, Biblia inasema wote walioamini walifanyaje? Walidumu mahali, walidumu mahali. Kushiriki ibada ni moja ya njia ya kumgusa. Haleluya. Mungu anapoona bidii yako ya kujenga. Unajua kuna vitu vingine Mungu anakupa hata bila kuomba. Unatoka mbali, wakati mwingine huna nauli, unatembea mpaka kanisani. Wakati mwingine unapanda daraja mpaka kanisani, kwa sema huyu jinsi anavyonipenda. Nimpe gari. Biblia inasema kwenye Zaburi 91 kama sijakosea 16. Biblia inasema kwamba kwa sababu amekaza kunipenda, nami nitamuokoa na nitamtukuza. Kwa sababu tu umeonyesha kumpenda, yeye atakuokoa na atakutukuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba tatu, njia nyingine ya kugusa Mungu ni kutenda mema juu ya watumishi wa Mungu. Mtu yeyote anayetenda mema kwa watu wa Mungu anamtendea Mungu. Yesu alisema atakayefanya kwa hao amefanya kwao. Kila unachofanya kwa mtumishi wa Mungu unagusa moyo wa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wakati Elisha alipokelewa na yule mwanamke, Elisha alikuwa hawezi, yule mwanamke alikuwa hawezi kushika mimba. Alipomwandalia chumba, akampa chakula, akamfanyia kila kitu, akamwambia nikufanyie nini kwa wema uliotufanyia, umegusa moyo wangu. Akasema sina mtoto. Akajua kwa sababu amegusa Akamtamkia neno. Nakumbuka siku moja nikiwa Zambia, mke wa balozi moja akaniambia lazima nifike nyumbani kwake nilale kabla ya kuondoka. Nikaenda na familia yake nikaomba. Akaniambia nilichokuitia watoto wote wako hapa, sio watoto wangu wa kuzaa, lakini nataka Mungu anipe mtoto. Akaniandalia kila kitu, nikala, tukaomba usiku ule. Nikamwambia asubuhi kabla niondoke nitamtamkia neno. Asubuhi wake wakaja, nikamwambia pige magoti, kwa mema ulifanywa na tamka kwa kuanzia dakika hii mwezi mmoja utakaokuja mbele tayari utakuwa na ujauzito wa mwezi mmoja kwa jina la Yesu. Nilichotamka na ifanyika vile vile. Sababu gani? Unapogusa moyo ya mtu wa Mungu, umegusa moyo wako. Hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kitu kinaitwa sadaka. Hizo zote nimepita pita kwa sababu nikiingia ndani tungeenda mbali. Watu wengi leo wanatoa sadaka tu kwa ajili ya kutoa. Wajua sadaka ni mlango ya kumgusa Mungu. Bwana Yesu, utakuta kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi nampenda sana. Wakati Mungu ameanza kuua watu katika mambo ya kale, kwa sababu Daudi alikosea kuhesabu watu kinyume na mapenzi ya Bwana. Mungu akaanza kuua watu na watu wakaanza kuua. Baadaye malaika akamtokea Daudi akamwambia, mwambie Daudi akwe aandae madhabahu afanye sadaka. Wakati Daudi atakufanya sadaka, anatokea Daudi anataka kufanya sadaka, hauna kazi, akamwambia kile unachotaka mimi nitakupa, umtolee Mungu. Daudi akasema, sitamtolea Mungu kitu ambacho ni thamani au haijatoka kwako, lazima itoke kwako, nitainua kwa thamani yake, alafu itatoka. Hata kanisani mtu akishindwa kuinuka anakwambia chukua 10,000 niwekee sadaka, atakayebarikiwa ni wewe au yeye aliyetoa. Wewe una uchumi 10,000, wewe ungepewa 10,000 ungetoa 500. Bwana Yesu, aliyetoa yeye sio wewe. Sadaka ni moja ya mlango. Sasa usije nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuja. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, jua kwamba sadaka ni mlango mkubwa sana. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, sadaka ya mtu ilikuwa ikikataliwa, mtu anaona kabisa na kibali kwa Mungu. Hata mtumishi, tukienda kwa Kaini, Kaini alikuwa wapi? Kwa sababu sadaka yake ilikataliwa. Tukienda kwa Naamani akarudi kwa huzuni, amepata muujiza, analeta sadaka ya shukrani, nabii alikataa, akakuja kama huzuni, sadaka yake imekataliwa. Lakini leo leta vikuja hapa kanisani na mchungaji anasema mimi sadaka yangu tena fresh. Nilikuwa na wazo milioni 10 naondoka hivi hivi tu. Alikuwa Biblia sadaka ikipokelewa, mtu ana furaha. Gideoni akaona malaika akamwambia, kama ni wewe Bwana, naomba usiondoke mpaka nilete sadaka. Kwa mara ya kwanza kwenye Biblia Mungu akasitisha safari yake, anasubiri sadaka. Alikaa alikuwa anasubiri mtu ameenda kuandaa sadaka. Daudi aliye Ibrahimu akaona watu watatu, akawaandalia sadaka. Alipoandalia sadaka, walitaka kupiga, wakafungua moyo, wakaanza kucheka. Kwanza kuuliza mke wako yuko wapi? Wakaambia sasa. Baadaye wakafungua tena moyo, wakaambia tunaenda kwa Yesu. Sadaka inaweza kufungua mlango. Leo usitoe sadaka tu katika maisha yako ya kutoa, lakini jua kwamba sadaka inamgusa. Na sadaka inayomgusa Mungu ni sadaka kwanza ambayo moyo wako umeguswa, alafu na moyo wa Mungu inaguswa. Lakini sadaka ambayo moyo wako haijaguswa, ndio maana Biblia inapoongelea sadaka, sehemu nyingi inaongelea sadaka kama sadaka, inaongelea kitu kinachoitwa dhabihu. Dhabihu kwa Kiingereza inasema sacrifice. Sacrifice kwa utafsiri wake ni kupoteza kitu fulani kwa ajili ya kusudi fulani. Lakini sadaka tunayofanya mbele za Bwana leo hatupotezi. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tumia hizo njia sasa katika maisha yako, utamgusa Mungu. Ukimgusa Mungu, ndio majibu yako yanaachia. Simama wima, inua mkono mbele juu. Simama Mikono yangu